Kufundishiwa yako Mungu mubaya inatuma unakamata Mungu kulingana na vile mafikiri yako inakuambia uwaze Mungu anakuwaka. Ulianguka ku batumishi benye haiko batumishi ya Mungu, bakadétourner message yako, na mpaka leo ukachukia kanisa, ukachukia Mungu, mpaka leo ukachukia na batumishi yote sasa ya Mungu. Sasa ile mafikiri inatuma unakamata Mungu hakuwake. Bengine wanasema Mungu hatendake, wengine wanasema Mungu ni wabongo, bengine wanavunjika moyo na kusema ni vya bongo vya Mungu. Acha nikwambie, eske unajua kama Mungu haiko vile munamuwazia kama vile unamkamataka? Mungu haiko escroc, Mungu haiko commerçant, Mungu haiko waje mundele aseme anza pana franga njo atakutendea. Mungu haiko waje mundele wa upane kwanza franga njo yuwe cheza je. Mungu haiko commerçant, unapana franga njo unapata kitu. Mungu haiko wa vile. Mungu haiko vile tunawaziaka. Mungu ni mwenye anakutendeaka kitu, kisha weye moyo wako njo inaingia ndani ya kusema ni shukuru Mungu, unaenda pana sadaka. Na ile sadaka tunaita sadaka ya shukurani kulingana na matendo makubwa na matendo Mungu amekufanyizia. Haiko kusema juu upone magonjwa yako ifo uanze pana sadaka pesa fulani njo upone. Mungu haiko wa vile. Mimi naamini Mungu wa Biblia mwenye jemedari moya alitenda kuvita, kaambia Mungu, ukiniepusha na hivi vita nitakutolea. Njo ule Mungu. Mungu hakuwake pana sadaka ya hivi ase juu ufunguliwe ile kifungo, juu upate ndoa, pana sadaka ya kufunguliwa vifungo ile. Mungu haiko kutokujua maandiko, na njo maana umekuwa détourner message. Baprofete mingi banakukula franga baku TikTok, bahubiri mingi banakukula franga na mabadiliko haubadiliko, njo sasa unaanza unakuwa déçu na Mungu. Que Dieu te bénisse.